Naitwa Johannes, karibu kwenye darasa la leo, na leo tunaenda kuangalia kwamba njia pekee salama na nzuri za kuwasiliana na ex wako baada ya no contact period. Inawezekana umemaliza kipindi chako cha no contact period, siku 30 za kutowasiliana na ex wako. Mimi nikupe hongera, nimesema na nikwambie umefanya kazi nzuri, lakini pia kuna mambo ambayo nakushauri yazingatie, haya yatakusaidia. Sasa lazima ujue ni mbinu ipi sahihi sasa ya kuwasiliana na ex wako, na njia pekee ambazo nazishauri ni za aina tatu. Aina ya kwanza kabisa ni kwa njia ya SMS. Hii ni aina nzuri sana ambayo haionyeshi ile hali fulani ambayo unaingia kwenye argument au kwenye mazungumzo na ex wako. Kwa hiyo ukimtumia message ajibu asijibu, lakini at least ile message atakuwa ameipata. Lakini njia nyingine ni email. Email yenyewe pia ni njia